Muda mwingine tena nipo katika mtaa wa Likoma katika jiji letu la Dar es Salaam katika sehemu ya Kariakoo. Inaposemekana kwamba serikali imetoa tamko kwamba ndani ya siku 10 wafanyabiashara wa CD maarufu kama season kwamba wamefungiwa wasiweze kuonekana tena wakiuza CD zao katika maeneo yao ya kazi.
Mheshimiwa Makonda, tunashukuru sawa, uamuzi wako aliotoa ni sahihi kwa upande fulani, lakini kwa upande mwingine sio sahihi, kwa sababu sisi ni vijana. Kama mimi hapa kipindi cha nyuma, kabla sijajua fursa hii kama ina pesa, nilikuwa najiuza huko kweli, lakini baada ya kujua ajira hii ina pesa, nikaachana na mambo ya kujiuza, ikabidi nije niuze CD kwa sababu angalau napata fadhila kidogo. Mimi nina mdogo wangu nyuma, afu ni yatima.
Kipindi cha nyuma kulikuwa na waziri Nape na huyo yeye kabla hajafanya maamuzi yoyote alikuwa anasikiliza pande mbili, anasikiliza huku anasikiliza na huku, ndo anafanya maamuzi. Lakini nimeshtuka na hili swala, mheshimiwa ametoa siku 10, anasema movie za nje ziwe zimefungiwa. Umeona, kwa kawaida hajafikiria kwamba huyu mtu ambaye anamfungia anabeba watu wangapi. Umeona, analisha watu wangapi? Kwa mfano amewafungia wafanyabiashara kama hivi mnavyoona, alafu hawa ndo wanunuzi wake. Umeona, hawa ni machinga wadogo wadogo. Kuna mtu ambaye anakaa anatarajia aje Kariakoo achukue movie moja ambayo itampatia labda shilingi 2000 ya kuendesha maisha yake. Anakuja kama hivi anakosa, anaishi katika maisha gani? Umeona?
Sasa wale wanachokitaka mimi nahisi kama kuja kuchafua yale sio vizuri. Hatujazoea sisi, hatujafundishwa hivyo na Nyerere. Nyerere hajatufundisha hivyo. Kikubwa ninachotaka sisi hapa tukubaliane wote, tukae chini baina wale na hao wauza CD wengine, tujue mwafaka unapatikana vipi. La kama wangeshindwa tungeenda kule. Jamani, kutokana na hivi na hivi tufanyeni, tukaeni chini bwana, hivi tutauza hivi, tutaize uone kama hatujanunua ndio ingefikia mwafaka kwenda kwa mheshimiwa.
Bongo Movie kama wanataka kufanya biashara hii kwa ukamilifu, wajitahidi kufuata wanavyofanya wenzao nje. Watu wa nje wanafanya vizuri kwa sababu gani? Wameshajifunza kutoka kwa wengine pia.
Kwa kumbe issue sio watu hawataki kulipa kodi, wako tayari wote tufanye hii kazi kiwalani na tulipe kodi. Serikali kama serikali, maana Mheshimiwa Makonda si wa mawaziri waje watuite, wawaite wafanyabiashara, wawaite machinga, waweke utaratibu ambao sisi tunaweza tukalipa kodi vizuri.
Kila sekta ina wadau. Kwenye elimu kuna wadau, kwenye kilimo kuna wadau. Unaposikiliza maoni na changamoto za wadau ndio mwanzo wa kutatua tatizo. Na mheshimiwa, hata mheshimiwa waziri siku ile alivyokuja angetupa nafasi wadau, angesikiliza maoni ya wadau. Wadau ni kuna wauzaji wakubwa, wasambazaji, watazamaji, hao ndio wadau waliobeba sekta ya filamu.
Na hii kazi imeajiri watu wengi, vijana wengi wameajiriwa kwa ajili ya hii kazi mpaka mikoani, mpaka vijijini, ndani ndani huko. Kuna watu walikuwa wanaiba, wameacha, wanafanya biashara hii. Leo hii mkawaambia kwamba tu stop. Tunamwomba kwanza, yani nashindwa hata kuongea. Namuomba tu rais wetu Magufuli, yani apate kutusaidia tu hili swala. Namuomba sana rais wetu.
Basi hayo ni maoni mbalimbali ambayo za kutolewa na wadau wa filamu za nje ambao wameweza kusema kwamba wanaiomba serikali itafute plan B ambayo itawezesha wao kuendelea kufanya kazi zao kama kawaida, na wako tayari kushirikiana na Bongo Movie katika kusambazaji wa movie, lakini serikali itengeneze miundombinu mizuri ambayo itawasaidia wao waweze kufanya kazi yao kwa uhuru na kwa uwazi kabisa. Keep watch NTV.